Lakini kumbuka uchawi ziko tofauti.
Yes.
Kuna wengine wako na uchawi mpaka kwa ulimi. Akitamka kitu juu yako, hata vile mmeketi hivi, anatamka kimoyomoyo. Huyu akitoka hapa ateleze hata kwa barabara na anguke. Usipokuwa ndani ya Kristu Yesu, unapata tu hata pill hii tu maganda ya ndizi inakuangusha. Na ametamka tu, sababu nilisema nilipoanza ya kwamba wanachanjwa mpaka ulimi.
Yes.
Alafu hata juu hapa hivi, hapa juu ya macho yao wanachanjwa mpaka huko, ama wengine wanachanjwa katikati ya forehead ama katikati juu ya kichwa, ama wengine wanachanjwa nyuma ya masikio, wengine wanachanjwa hapa karibu na voice box, ili ile kitu anaongea iwe inatendeka. Kuna wengine wasichana wa wachawi, ukiangalia mgongo yake, mgongo hapo nyuma ya mgongo imechanjwa mara mbili au mara tatu ama mara nne. Ukishika hivi umekwama, hautamwacha.
Mwake.
Na ukimwacha kuna maneno atatamka na life yako ita drain, itarudi chini completely.
Yeah.
Ndio unasema fulani aliachana na fulani na siku hizi maisha yake hoi, jameni, mwana wa watu, ule mwanaume jameni. Kumbe kuna wakati mlipokuwa mnaishi pale mlikuwa mwili mmoja. Ile vitu ulikuwa unashikashika, kumbe ulikuwa unashika vitu zao. Ulipotoka pale akaambia hizo vitu zao, hiyo kingdom yake, kazi, anzeni kazi. Kazi inaisha, biashara inapotea, unashindwa ni nini? Kumbe life yako ulikuwa unaishi na mtu ambaye haifai. Ndio maana hata katika kuoa ni vyema kuuliza Mwenyezi Mungu, unaenda wapi?
Hello everyone, hope you're doing good. My name is Amos, na kama it's your first time to come across this channel, kindly consider subscribing, na kama unahitaji subscriber tuendelee hivyo hivyo. We are at 19.1K subscribers tukishoot hii video, so ukiona huja subscribe, kindly consider subscribing na hautakuwa unapitwa na video zote tutakuwa tuna post. Leo tuko na Apostle Isaiah tena, mnamuitisha, mafunzo yake mmeyapenda na mnazidi kumuulizia nimlete, na kuna watu walisema kwa script, kwa hizi mafunzo kama inawezekana utuwekee scriptures, Bible verses zenye zinaendana na mafunzo.
Yes. Hallelujah. Na kile nimefunza.
Yes.
Amen.
Ukiongelea kama ni uchawi ni nini vitu kama hizo, unarusha Bible verse yenye inaendana na hiyo kitu ambayo unaongelelea.
Na hiyo maneno. Yes.
Yes, kwa hivyo ningependa kuchukua hii nafasi nikukaribishe ili uweze kutupea mafunzo ya leo na utuambie umetutengenezea nini siku ya leo.
Hallelujah.
Yes.
Jambo la kwanza kabla tujaanza, tutaomba na tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes.
Jina lako linaitwa Ebeneza. Baba, ni asante kwa kututengenezea nafasi kama hii siku ya leo. Wacha jina lako lipewe sifa katika jina la Yesu Kristo nimepata kwa mara kuamini. Amen.
Amina. Yes.
Leo ninataka kuongelea aina za uchawi na vile mtu anaweza kupata hizi uchawi ama anaweza kujipata katika ile ndani ya mambo kama yale ya uchawi.
Yes.
Aina za uchawi, vile mtu anaweza kujipata. Nikianzia, kuna uchawi ya mtu kuzaliwa kwa familia ya kichawi. Nyanya alikuwa mchawi, babu alikuwa mchawi. Babu akafunza mtoto wake ama mtoto wake na mtoto wake akafunza tena mtoto wake. So ni kitu kiko kwa damu. Unajipata umezaliwa na tayari mapema sana unajipata kuna sehemu umechanjwa chanjwa. Kuna watu wamechanjwa mpaka ulimi. Kuna wengine wamechanjwa mpaka karibu na kitovu. Kuna wengine wamechanjwa mpaka karibu na throat. Kuna wengine wamechanjwa mpaka katikati ya kichwa.
Yes.
Wakiwa wadogo sana, wakati ule unaona mtoto bado ile katikati ya kichwa ni kama kanacheza cheza, anachanjwa, anaingiziwa ile spirit ya uchawi. Nyanya anasema vile pali nimefika, vile tu unaona Elijah na Elisha. Elijah akamwambia Elisha, kile umeitisha ni kigumu, lakini ukiniona nikienda utapata. Elisha akapata.
Huyu pia anasema ya kwamba mimi kabla sijaenda nataka generation yangu ya wachawi isiishe, lazima mtoto wangu achukue hii. So ni urithi unachukua kwa mzazi. Kwa hivyo kuna familia hata ukienda kuwatembelea, labda unatembelea mtu ambaye alishapewa urithi wa uchawi, pengine ni student mwenzako kwa shule, pengine ni colleague kwa kazi, pengine ni mke umeoa, pengine ni mume amekuoa. Huwezi jua kwa nji, pengine labda ni msomi. Uchawi si ati ni wale hawajasoma pekee.
Labda nikuulize, ukioa ama uolewe na mtu mwenye ameachiwa uchawi, kuna vile inaweza kuaffect
Yes. Aha. Itakuaffect kabisa, sababu ile damu haiambatani, it is not compatible, haitashikana.
aje?
Inaweza kukupatia magonjwa wewe, inaweza funga njia zako, inaweza fanya upate mikosi, na pengine ni msichana ama ni mwanamume. Kwa hivyo kile kitu atafanya kama umeoa,
Yes.
nimesema uchawi wa kwanza ni ya mtu kuzaliwa akajipata ndani ya familia ya kichawi. Hii ya pili ni uchawi ambao unachukuliwa kwa ile familia umeenda kuoa ama kuolewa. So akishaona vile umeuliza ya kwamba unaweza pata kwa mke ama kwa mume. So huyu mume ama mke akishaona hii kitu inakuaffect, pengine uko na magonjwa na anajua vizuri ndani yake ya kwamba huyu sio damu ile niko nayo, atajaribu njia zozote zile na upate hii. Niko na story ya kweli, msichana alichukuliwa na mwanamume hapa Nairobi, akaambiwa waende pahali sitataja sababu tuko live kwa TV. Wakakutana, kizungu inateremka vizuri, yani baby sweet na kadhalika. Wakaenda mpaka kwa kina mwanaume. Usiku ulipofika akasikia watu wanakuja kwa boma. Ilikuwa ni saa 1 2. Mtoto mdogo kule akakuja akamwambia, dada, we ushaendeshaga farasi? Akasema sijaendesha farasi, kwani mna farasi? Akasema hapana, si kina nyanya na kina anko wamekuja, kila mtu ako na farasi yake. Leo utapanda farasi. Msichana hajaelewa huyu mtoto anaongea farasi gani, kumbe ni mafisi zimeletwa zikaribishe mgeni, leo ataendesha farasi.
Yes.
Kumaanisha anakuwa initiated kwa ile mambo ya witchcraft. Hiyo ni specifically kwa mambo ya night running. Kwa hivyo uchawi sio aina moja, hata night running ni uchawi.
Yeah.
Sasa alipogundua ya kwamba kumbe ni ile maneno, msichana wenyewe alitoka na pikipiki na akapita zigzag akarudi Nairobi. Mwanamume walimfuata wakakuja Nairobi, akamwambia, ndugu yangu, kama hiyo ndio tabia yenu, tafuta wa hiyo tabia, sio mimi. Kumaanisha yeye haoni damu yake ikiingia na aina ile. Lakini kuna wengine wanasema ya kwamba after all hakuna kitu watanifanya, wacha niingie. Unakuwa initiated katika ile maneno. Hiyo ni step 2 nimesema ya kwanza. Kuna nyingine, akishaona amekuoa ama umeoleka, kuna vitu nitataja hapa sasa ni very sensitive, kumaanisha nataka kutaja na kila mtu afungue masikio na macho vizuri. Kuna wanaume akishaoa na akajua ya kwamba huyu msichana sio wa kutoka katika mambo ya kichawi, anaenda ananunua kifagio. Ile kifagio tu, we dada unajua tu hii utafagia nayo nyumba, kumbe hii kifagio iko na maneno. Anaitupa hiyo kifagio akishafanyia mambo yake karibu na mlango, any side, either left or right. Utapiki ile kifagio wewe, utaanza kufagia nyumba. Unapofagia nyumba, kumaanisha umeshika ile alikuwa ameshaweka pale, wewe unafikiria unafagia nyumba, kumbe kuna kitu unaingiziwa ndani yako kwa system yako bila kujua. Hiyo ni one. Two, anachukua maji na besheni, Saa zile umelala, anaoga uso, mikono na miguu, alafu anatoa haja ndogo. Nilifunzwa heshima, sitaki kuitaja vile inatajwa, lakini nikisema haja ndogo mtu anaelewa. Anaiweka kidogo. Hiyo kumbuka imetoka katika system yake. Anakwambia hii maji sijui iliingiaje hapa, hebu imwage. Mama ama ndugu atazibeba kwa mikono yake miwili. Umeshabeba
Umebeba uchawi.
tayari, ushabeba. Ile tu kukwambia ndio utupe, na tayari ushashika kwa mikono miwili, umeshabeba. Remember, life is spiritual. Ushabeba tayari. We hujui umewekewa nini. Mlipokuwa mnalala, hii besheni haikuwa na maji, haikuwa na mkojo wa mwanadamu, lakini imetoka wapi maji? Wengi hawajiulizi, utajiuliza baada ya miaka. Lakini it will be too late, ushaingia ndani. Nimeongea juu ya kifagio, nimeongea juu ya maji. Lingine, na hii inatumika both sexes, wanaume ama kina dada. Anachukua nguo yake ya siri ya ndani. Nikisema hivyo kila mtu ananielewa. Wengine wanaita chupi, wengine wanaita boxer. Wakati mwenzake ameshalala, sababu kile ambacho kinamkimbia katika fikra ama akili we hujui. Anachukua hiyo nguo yake ya siri ambayo ni panti, anakupanguza uso, especially area ya macho. Alafu anapitisha karibu na roho. Alafu anaweka sehemu ya siri yako. Alafu anachukua hiyo anakuwekea kwa kichwa, unalalia. Ukiamka utafikiria hii ni si nini? Hii ni nguo yako nani? Si uchukue uvae. Utaichukua wewe umpatie. Ushachukua tayari. Imeenda.
Ushachukua tayari.
Ushachukua. Juu zile vitu ambavyo vinatakana afanye ashafanya. Alifanya kwa uso, alifanya karibu na roho, akafanya sehemu zako, akakuwekea kwa kichwa ukalalia. Ukishalalia na kwambia jamani chukua. Kumbe unachukua kitu tayari umeshafanywa yale. Kumbuka wakati wachawi wanapofanya mambo yao ya uchawi, kuna maneno wanatamka. Na haya maneno yana nguvu, sababu hawatamki tu maneno tu hivyo kiholela holela. Kuna mambo wameshafunzwa, tamka hii, tamka hii, tamka hii. Na kisha tamka itaingia kwa mwenzake direct. Kwa hivyo familia yenu yote hakuna mchawi. Lakini utajipata wewe tayari ni mchawi.
Sasa utakuwa unaweza perform.
Utafanya hizi mambo za kiuchawi. Kuna wengine wanafanya hizi za kutupa vitu vya macho. Na anatupa ukweli, si uongo. Na ni mtu ameenda shule, anajipata jamini, na hii imeniingia aje? Kumbe kuna kitu ulifanywa kama hujui.
Labda nikuulize, unaweza lala na mtu mwenye ako na hiyo, seme tu hizo uchawi, ni mganga, seme umelala naye na hujui kama ni mganga, ni mchawi. Hiyo kulala naye tu ile kushiriki tendo naye, anaweza kupea siku moja, hiyo mara moja?
Anaweza. Anaweza. Sababu gani? Ile spirit itamwambia huyu umeshapata new disciple, aingie kwetu. Wacha nitumie lugha la kikwetu kama wachungaji, unamwevangelize. Kumwevangelize ni kumhubiria injili. Yeye injili yake ni kwamba uwe katika kamp yao. Saa ile amekushika unampatia busu. Kwa hivyo watu wachunge sana wakati unapopatia mtu busu, especially kutumia ulimi wako, your tongue, alafu na lips zinashikana. Mtu achunge sana.
Ndio nauliza hii swali ya mwisho kabla uendelee na kuinterrupt, lakini nitakupea nafasi uendelee. Mchawi na mchawi wanaweza oana?
Mchawi na mchawi wanapenda sana kuoana. Wanapenda sababu vitu vyao vinaenda sambamba. Lakini kumbuka uchawi ziko tofauti.
Yes.
Kuna wengine wanafanya uchawi za macho. Kuna wengine wanafanya uchawi za kukimbia usiku. Kuna wengine wanafanya uchawi za kuharibu hata miguu ya watu. Unakuta mtu anaumwa tu na miguu. Sasa huyu amekuwa specialized kwa line ya kufanya hizo za miguu. Wewe unang'ang'ana ni arthritis. Ama anafanya hiyo miguu mpaka unakuwa na paralysis.
That kind of uchawi. Ama na kutupia vitu kwa hizi internal organs, figo, heart, liver. Hizo tu ndiye anajua kuweka hizo vitu, na yenyewe utateseka, utaenda hospitali na ufanyiwe operation karibu kama zote na hakuna shida, kumbe kuna kitu aliweka. Akiwa pale anajua tu huyu atateseka, mwisho hatima yake ni hii.
Kwa hivyo mchawi na mchawi wanaweza oana.
Kabisa, na wanapendana. Kwa hivyo kidogo tu, wewe yenu ni hii, mimi yetu ni hii.
What if?
Kwa hivyo mimi nikikuja utanifunza hiyo yenu, sababu mimi sijui. Ni vile unaweza kwenda kwa shule ingine upate ya kwamba mwalimu anapeleka syllabus kwa haraka.
Yes.
Alishafika pale. Hapo nyinyi hamjafika. Na nyinyi pande yenu alikuwa anaenda pole pole, lakini hii ushajua. Kwa hivyo nifunze hiyo yenu na mimi nakufunza hii yetu. Umeelewa?
Na kama nguvu ni tofauti?
Bas mnasaidiana. Mnaongezana nguvu. Ni kama unacharge huyu na huyu anakucharge.
Yes.
Unaona? Kwa hivyo ni kuendelezesha ile kingdom ya shetani izidi kuwa na nguvu.
Yes.
Nimekuwa katika siku fulani nikiwa karibu na mpaka wa Kenya na Tanzania, nikienda kuhubiri Injili. Tukapelekwa pale kwenda kulala. Hii kwenda kulala usiku, tukasikia kitu kinatoa ni kama kina hema nyuma ya nyumba. Kumbe ni mwanaume amekuja kutufanyia hii mambo ya night running. Bwana akaniambia huyo ni mchawi aina hiyo. Kidogo tu ghafla bin vu, bibi yake akafika. Akamwambia, he, wewe leo umenishinda na unajua kila siku mimi ndio huwa nakushinda. Kesho utaona vile nawashinda. Kumaanisha ni kama wanashindana, ni nani ataifanya zaidi ya mwingine.
Yes.
Yeah.
Tuelezee night running. Mimi nasikia tu night runner. So chenye inakuja kwa akili yangu ni mtu mwenye anakimbia usiku. Tuelezee inafanyikanga aje?
Hii kitu ni kwamba umezaliwa katika hiyo familia ambayo iko na hiyo damu ya kukimbia usiku.
Uchi.
Hawa uchi wa mnyama.
Ni ukweli wanakimbianga uchi?
Uchi wa mnyama, na wanatembea na wanyama kama fisi, hata manyoka wanatumia saa zile wanakimbia. Wengine wanajifunga nyoka wanakimbia nazo, na wanatafuta aidha kwa ukiwa kwa nyumba yako, wanakuja karibu na mlango. Lengo lao ni kukugongea gongea mlango pupa, ili usilale. Wengi wanaita ni sport na ni ushetani, ni uchawi. Ukiwaangalia vizuri hata mchana hawa watu usingizi na washika kwa nadra sana, kumaanisha anafanyia shetani 24/7. So shetani amemchukua ni kama chombo. Vile sisi tunasema we are yielded vessels of the Lord. The Lord is using us as his vessels. Wao pia shetani anawatumia kama vessels wake wa kuendelesha kingdom yake ya darkness.
Yes.
Sio hiyo peke yake, kuna wengine wako na uchawi mpaka kwa ulimi. Akitamka kitu juu yako, hata vile mmeketi hivi, anatamka kimoyomoyo. Huyu akitoka hapa ateleze hata kwa barabara na anguke. Usipokuwa ndani ya Kristu Yesu, unapata tu hata pill hii tu maganda ya ndizi inakuangusha.
Nasikia wengine wanatoa mpaka mimba na mdomo.
Yes, na ulimi wake anasema huyo mtoto hatazaliwa.
Na ni ukweli atazaliwa?
Na siku hatazaliwa, saa hiyo hiyo mimba imeanza kuuma, mama ameanza kubleed, na usipochunga inatoka. Mama anaanza na ametamka tu, sababu nilisema nilipoanza ya kwamba wanachanjwa mpaka ulimi.
Yes.
Alafu hata juu hapa hivi, hapa juu ya macho yao wanachanjwa mpaka huko, ama wengine wanachanjwa katikati ya forehead, ama katikati juu ya kichwa, ama wengine wanachanjwa nyuma ya masikio, wengine wanachanjwa hapa karibu na voice box, ili ile kitu anaongea iwe inatendeka. Na kuna wengine pia wanachanjwa hizo hivyo sababu ya magonjwa fulani. Sasa tabia za itikadi za kwao zilisema ya kwamba achanjwe huko ndio hiyo magonjwa iondoke. Hizo kuna tofauti pia za kuchanjwa. Kuna wengine walichanjwa sababu ya magonjwa, na pia kuna wachawi walichanja watoto wao ama wajukuu wao sababu ya uchawi. Kwa hivyo kuchanjwa kuna tofauti mbili, kuna aina mbili.
Yes.
Kwa hivyo hao akishasema kitu, hata ndo anakosa accident, anasema ile gari ianguke.
Na itaanguka. Kuna wengine wasichana wa wachawi, ukiangalia mgongo yake, mgongo, na hapa sina apology, mgongo yake, mgongo sana sana wanaume tunapenda kushika hivi, hapo nyuma ya mgongo imechanjwa mara mbili au mara tatu ama mara nne.
Yes.
Ukishika hivi umekwama,
Umekwama kiaje? Wewe ni wake.
umekwama, hautamwacha. Na ukimwacha kuna maneno atatamka na life yako ita drain, itarudi chini completely.
Yeah.
Ndio unasema fulani aliachana na fulani na siku hizi maisha yake hoi, jameni, mwana wa watu, ule mwanaume jameni. Kumbe kuna wakati mlipokuwa mnaishi pale mlikuwa mwili mmoja. Ile vitu ulikuwa unashikashika, kumbe ulikuwa unashika vitu zao. Ulipotoka pale akaambia hizo vitu zao, hiyo kingdom yake, kazi, anzeni kazi. Kazi inaisha, biashara inapotea, unashindwa ni nini? Kumbe life yako ulikuwa unaishi na mtu ambaye haifai. Ndio maana hata katika kuoa ni vyema kuuliza Mwenyezi Mungu, unaenda wapi? Sababu hii ni covenant unafanya, hii ni covenant unafanya ya milele katika life yako, sio kitu cha kiholela.
Sawa. Tuendelee na zile mafunzo ulikuwa umepanga. Hizo ni maswali zimenikujia na nikaona acha nizilete kwanza kabla nisahau.
Hallelujah. Amen.
Yes, tuendelee.
Kile kinatendeka, nilisema ya kwamba watazamaji, kuna aina tofauti za uchawi. Nimesema hapo mwanzo ya kwamba kuna uchawi wa kuzaliwa. Mtu amezaliwa katika familia ambao watu ni wachawi. Nyanya akasema ya kwamba hawa wajukuu wangu ama watoto wangu lazima warithi kile ambacho ninafanya. Na unakuta anakuja anakupeleka hata kwa mto, pahali hapo mtu asikize vizuri. Unapelekwa kwa mto either jioni ama asubuhi na mapema kabla watu hawajaingia pale. Anafanya vitu vyake wakiwa na wanyanya wenzake wachawi kama yeye. Au ananunua wembe. Kuna wengine wananunua wembe na anakuchanja sehemu ambazo anajua nikichanja hapa na nikaweka dawa hili na hili ambazo nimesha choma, sasa zile jivu zao ninaweka, na anatamka maneno ikifuatana na ile jivu. Wewe kuwa ukiroga kama mimi ama ukue zaidi yangu, kuwa na hii nguvu hata zaidi yangu, village mzima wajue wewe ni mchawi. So umeingia wewe mtoto wa wenyewe, hukujua hii familia yenu ni ya kichawi, lakini utajikuta, sababu ni kama ni spirit, utajikuta zile vitu unasema, watu wanasema huyu mtoto lazima awe anatoka katika familia ya kichawi. Wewe hujui, lakini ile spirit ishaingia. Watu wanashuku kwa shule, watu watashuku kazini, watu wataona tabia zako, watasema kuna kitu ambayo something is not right. Something is not right.
Yes.
Hiyo nimesema moja ya kurithi. Kuna ingine wakati umeoa, narudia tu, ama umeoleka. Unapata ukiwa umeoleka msichana wenyewe, ile boma kumbe wako na hizo tabia za kiuchawi. Watajaribu sana wakuinitiate, wakuingize ndani. Ukikataa, mambo ni mawili. It's either unaweza kufa, wanaweza kukumaliza, ama unaweza kuteseka katika lile boma. Tuko na historia ya watu wasichana wengine wamejaribu hata kushika mimba pale, mimba haipatikani, watoto wanakufa sababu ile damu haiingiani, wanalazimisha haiingiani. Pengine msichana watu wamezidi kwa maombi, watakutoa watakufurusha. Utatoka kwa hii boma ukiwa na zile laana ambazo wamekuwekea, uende nazo, sababu umekataa kuingia kwa mambo yao. Kuna mambo watu wanafanya hivyo. Ama mwanaume amekataa kuingia katika ya maneno, utajipata kazi inaisha, ama nguvu kama za kiume zitaisha, ama utapata rejection everywhere unaenda, sababu wameshakutupia zile giza. Hizo giza zikakufuata, na zinaweza kukufuata hata zikakuua, wanaweza kukumaliza.
Wanaweza kukumaliza kwa sababu gani? Kumbuka kingdom ya shetani hakuna huruma. Hawana huruma.
Hawananga huruma.
Hawana huruma. Hawana. Unaona watoto wadogo kabisa amefanyiwa mambo, ukiangalia unashinda, "Ei, ni nini?" Yule amemfanyia ni mtu mzima. Ndugu yangu, niko na kesi ya mtoto ambaye walikuwa wanacheza tu na mwenzake shuleni. Huyo mwenzake akapiga mpira ikamgonga kichwa. Kumgonga kichwa, watoto wengine wakacheka. Ile kucheka akakasirika, akamwambia huyu mtoto, vile mumenichekelea, hiyo macho nitaona tena. Watoto hawakujua ni nini. This is a real case. Sitataja pale imetendeka. Mtoto alichukua, macho zilianza kutoka nje, na ni mtoto. Darasa ni moja, sitataja darasa lao. Darasa ni moja, ni mtoto. Kumaanisha huyu alikuwa ameshakuwa initiated katika yale maneno. Kwa hivyo ako na nguvu za kufanya.
Hata akiwaambia mtaona ni kumaanisha anajua Anajua anaweza fanya kitu.
Imetoka kwa ulimi. Yes. Na niko na watu sehemu fulani katika hii Kenya, nimepitia hiyo sehemu nikienda shule mimi. Mtoto wa miaka 9 niliona mtu mzima tu alichukua sugarcane, miwa yao bila kuomba, alikuwa na njaa. Akamwambia rudisha hiyo miwa ama huo mti wa miwa rudisha, ukaombe wazazi wangu kwanza ndio uitumie. Huyu mtu akasema sasa huyu mtoto mdogo ananiambia nini? This is a real case na sitataja hiyo area, na iko Kenya, one of the counties za hii taifa. Mtu akaanza kutafuna ile miwa na ule mtoto akaenda pahali akachuna matawi fulani akaanza kufinyafinya kwa mkono. Ni kitu nilishuhudia nikiwa form 1. Yule mtu akaanza kulia tumbo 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 tumbo, akaanza kutapika damu, akakufa. Mtoto ni wa miaka 9. Kumaanisha hizi vitu alishafunzwa. Imeandikwa katika the book of Isaiah, na mtu anote Isaiah 47 verse 8, ya kwamba hizi vitu wanafunzwa wakiwa wadogo, hawaanzi wakiwa wakubwa. Wa mkubwa utaanza ukiwa kwa ndoa, pengine hapo nitakuanza, ama kuna mtu pengine tu anywhere ama college anaweza kuona wewe akutupie hiyo kitu ufanye vile anavyofanya, lakini mara nyingi most cases wanafunzwa wakiwa wadogo. Soma Isaiah 47 verse 8, ukirudi chini utapata kile ninasema. Isaiah 47 verse 8.
Tuendelee.
Uchawi mwingine ni wa kununuliwa. Ndugu yangu, watu hununua uchawi.
Hiyo nimeisikia saizi. Chenye najua inanunuliwa ni majini.
Hata uchawi Unanunua usumbue watu.
Unanunua?
Anashawishi. Kumbuka wachawi pia wanahubiri Injili vile tunavyohubiri Injili. Wanatembea na wasichana wenzao, wanamwambia sasa wewe ufanyi na hii ndio kitu inaendelea, hii ndio kitu ina trend. Wanajua lugha zile wanatumia. We pia ingia, chukua hela hii, ongeza na yako, nunua kwa nyanya yangu, ama nunua kwa yule mama, ama nunua kwa yule mzee. Unashawishiwa na peer pressure. Ama wewe mwenyewe kwa roho yako unaona kuna watu wamekusumbua na unataka according to you, unaona ukinunua uchawi they are going to learn a lesson, sababu sasa kuna uchawi. So kuna wengine wakaenda wakanunua, wakaanza kusumbua nayo watu ili watese wengine, according to them they should learn a lesson. Na haya yote Bible inatuambia wapendwa, msiogope, ni nyakati za mwisho.
Nataka hapa kwa uchawi inanunuliwa.
Yes.
Hii ni uchawi yenye ni kali sana ama ni ile yenye kidogo tu yenye hizi kusumbua?
Ni classes zote. Inalingana na yule amekununua, amekuuzia ni wa aina gani. Kuna wengine wanakuuzia ile ambayo unaweza kuambia mtu hata jioni hautafika na yenyewe hatafika. Kwa sasa unaambiwa fanya hii na ufanye hii na ufanye hii na ufanye hii, ongeza hii na ongeza hii na umix. Uchawi ni kama chemistry.
Mix this and that, alafu ita jina lake. Kwa hivyo jina sana sana kwa ulimwengu wa kirohoni ina maana kubwa sana. Ita jina lake, alafu tafuta pale amekanyaga, tafuta pali ama nguo yake, tafuta ama mate. Ndio maana unasikia watu wengine wanasema wacha kutema mate ovyo ovyo, ama mate, ama chakula ambacho kimebaki, ama kiatu, ama kiatu.
Yes.
Atatafuta hicho kiatu,
Hii ni ile uchawi yenye hataki kuambia mchawi akuroge, anataka yeye mwenyewe afanye.
atafanya, sababu alishanunua, anajua kuifanya.
So
Sasa hata akiambia mwingine nisaidie, lakini the bulk of the work ashafanya. Kwa hivyo ule tu ana boost tu, lakini ashafanya.
Labda nikuulize, hii ni ile the same unapatanga bwana amefunga bibi asilale na mwanaume mwingine, ama bibi amefunga bwana asilale na wasichana wengine?
Inawezekana tena anafunga kabisa. Ama kuna wanaume wanafunga mpaka huyu mwanamke akienda nje kidogo tu ndio unasikia wamekwamana. Hizo zinafanywa, waga sio fiction, ni kweli.
Yes. Kwa hivyo hiyo unapatanga bwana bibi amefungwa wakwamane ni uchawi ilinunuliwa.
Mwanaume ilinunuliwa, ikishanunuliwa akaambiwa enda ufanye hivi kwa kitanda, enda ufanye hivi kwa chakula. Wakati saa ile tu ametoka hivi kidogo nje kidogo, mtume hata dukani alete soda, unaweka kwa chakula, si mtakula together? Utamwambia babe, nakukulisha, naye atakukulisha, kumaanisha kuna covenant mmeweka. Kwa hivyo ukienda pale nje umekwama
Hiyo ya kukwamana nishaiona kwetu nyumbani huko Kitui mara mbili.
live.
Kwanza mi nilikuwa hapo nikaona wakibebwa wakiwa wawili, na
Bas, it is true.
unakuwa umepewa pia njia ya kumfungua.
Aha, kunayo. Na ukifungua huwa wanahitaji pesa fulani, sababu unapofunzwa kufunga pia unafunzwa vile ya kufungua.
Yes. Yes. Yes.
Sasa hapa ni biashara.
Yes.
Ni biashara anafanya huyu mwanaume ama mwanamke anafanya ili saa ile ameambiwa, amebembelezwa na watu wa kwenu, jamani, mfungue, hii ni aibu. Haya, nipatieni ng'ombe tatu, nipatieni 300,000.
Huyo wa kwetu alikuwa maana ilikuwa ni principal wa shule fulani, na huyo mwanaume sikuwa anajua ni wa wapi, walikuwa maana. So bibi ni yeye alikuwa amefungwa na bwana, wakapatikana wamekwamana juu. Bwana akaitwa, wamekwamana kwa hoteli, wameshindikana kutoka, watu wameanza kujaa. Bwana alikuja akasema nipee, juu bibi sasa simtaki, ameanza kulala nje na kuachia, lakini nipatie 700,000.
Basi
Hiyo pesa ilitafutwa within 3 hours. Na akawaambia, mnaona vile mmekwamana hapa, the more muna extend the more mnakaribia kifo. Kuna matafika ukue mimi hata nikiwafungua msaidiki. 700,000 ilitafutwa within 2 hours. Na unajua hata alimtoa aje? Alimsukuma tu hivi, alimsukuma tu hivi akamwambia achana na bibi za wenyewe, na akamsukuma. Huyo mwanaume akajivuta akatoka. Na hiyo wakati yote alikuwa anang'ang'ana kujivuta, kujivuta, kusukuma tu hivi tu akatoka.
hawezi toka. Kile kinatendeka ni hivi, nimesema kuna zingine unakatwa ulimi, kwa hivyo power of the tongue iko pale. Ama mwanaume anafanyiwa hii kitu kwa kitovu, si, kwa kitovu si wanashikana na mama, zile vitovu zimeshikana hapo, ama anawekewa katikati ya kichwa, si wameshikana hivi, ama anawekewa kwa makalio, ama anawekewa katikati. Unaona mguu wa mwanadamu katikati pale chini inachanjwa.
Hii kwa maana ningependa kujua the science, the uchawi behind this. Juu watu wanasema, wengine wanasema sijui ni science, wengine wanasema sijui ni uchawi. Utakwamana aje? Sasa nipatie vile hapo.
Kile kinatendeka wakati ambapo mwanaume ama mwanamke ameingia kwa ndoa, na si mara nyingi ni ndoa, kuna wengine wanafanya hata wapenzi, haujamuoa hajakuoa, lakini anaona hii mapenzi yetu, naona mwenzangu pengine siku moja anaweza kunisaliti, anaenda kwa waganga, kumaanisha hiyo si ni kununua, hiyo ni chawi ya kununua.
Yes.
Anamfanyia hiyo kitu, anakuja anafanyia mwenzake. So kile kinatendeka saa zile mna kukwama ni kwamba, na kwa sababu tuko kwa TV na pengine wengine ni watoto, wengine ni watu wazima, lakini kama kuna mtoto mweke kando kidogo, juu kuna kitu nataka kueleza.
Ile ya mama, na nikisema hivyo mtu anaelewa, inakuja ina contract, na ile ya baba inakuja ina expand.
Oh.
Umeshika?
Yeah.
Ya mama inakuja ina contract kabisa, na hii ya mwanaume ina expand kweli kweli. So ni kama two forces sasa zinapigana.
Hii moja imefinya, hii ingine imenona.
Hii moja inafinya kabisa, nyingine inazidi kukaa kwenda nje. So hapa hata science itoke pande gani haita explain.
Yes.
Sababu science, mkienda hospitali ni operation. Na operation, si mimi sio daktari, lakini sijui wataitoa namna gani.
Na hata tu nikuulize hii swali. Wanaweza enda hospitali wafanye operation itoke?
Lakini kumbuka hapo sasa ni kifo. Sababu kuna hours. Hii ya kukwamana, ile maximum number of hours ya hawa kukaa ni masaa 12.
Yes. 12 hours.
Only. Haipiti.
Ndio maana ule mzee aliwaambia, mimi nimekuachia bibi, lakini sikuachii bure, leta 700,000 nikufungue.
Yes. Yes. Yes.
Kama si hivyo mkae.
Mkae tu na hivyo.
Yes.
Kwa hivyo ikifika vile inavyoendelea, alijua hawa wanaweza enda hospitali. Hospitali pengine haiko hapo karibu. Na pia hata pengine kuna hospitali karibu. Daktari si watajaribu kukata. Ile kitu nataka ni kwamba damu itoke. Damu ikishatoka pap, basi kwisha. Hakuna mtu atabaki.
Labda nikuulize swali, nilikuwa nimeuliza mtu mwingine, unaweza shtaki mchawi kwa polisi?
Mchawi ni ngumu kumshtaki sababu evidence itatakikana. Sijui lawyers watasema aje. Sijui kama katika sheria zetu za Kenya ishakuwa mambo ya Witchcraft Act and the kadhalika. Sijaenda hapo kiundani, lakini kile tunajua ni kwamba hata wao wabunge wenyewe ma lawyers wanajua uchawi iko, wasijifanye hawajui. Sababu gani? Kama kuna shetani basi kuna Mungu.
Lakini huwezi shtaki mtu.
Evidence itatakikana. Hapo ndio
Na hii ni kitu yenye inafanyika
everywhere.
kama spiritual, si kitu iko na evidence ya kushika.
Yes, it is something spiritual. Huwezi sema mimi nimeona kuku imelala hapa kwa mlango yangu na fulani ndiye atakuuliza sasa, kama kuku nimeweka hapo, kwa nini unasema ndio imekuua? Nitoa evidence. Kwa hivyo hapo palipa evidence.
Sawa, tuendelee.
Uchawi mwingine nimeelezea aina tatu. Nimeelezea kwanza ya kuzaliwa, nimeelezea ingine mtu amezaliwa huku na akazaliwa kule, lakini kuoana, ingine ni ya kununua.
Yes.
Uchawi mwingine ambao iko, na hii ndio uchawi ambao ni a bit technical, ni kwamba ni uchawi wa kurushiwa unapolala. Watu wamejaribu sana uwe katika kikundi chao, ufanye kama wao, wewe umekataa. Watajaribu katika kile kikundi chao, watafute yule ambaye ako na expertise, ni expert kuwaliko, waseme fulani amekataa kuingia katika hichi kikundi, tungojee alale. Bible inasema walipokuwa wanalala, adui alipanda magugu. Magugu ni weeds. Kwa hivyo unapolala, hii ndio maana tunasisitiza na tutazidi kusisitiza, Wakristo wenzangu, kabla haujalala omba. Kuna mambo mengi ambayo yanatendeka wakati mtu anapolala. Hapo ndio shetani ameinuka kweli kweli na vifaa vyake vya vita. Imeandikwa katika the book of Isaiah 54:17, no weapon fashioned against you shall prosper. Na wewe kama Mkristo umechukua hatua gani ya kupinga ile silaha za shetani? Sababu kulala tu peke yake si vizuri. Lala ukiwa umeshaomba, ukijua ya kwamba hata huyo jirani uliye naye humjui vizuri. Kesho asubuhi mtasalimiana, mtacheka, lakini je, unamjua vizuri? Mtakuwa katika kazi, pengine ni partner wako wa biashara, lakini unamjua vizuri? Pengine ni mtu ambaye pia pale mnamofanya kazi, yeye ni mtu wako wa karibu sana. Swali ni, unamjua vizuri? Yule anayejua mtu vizuri ni Mungu. Ndio maana kila kitu unapoenda kwa ofisi omba, kwenye basi omba, hata kwa nyumba omba. Kristo akufunike kwa damu yake.
Imeandikwa katika Luke 10:19, nimeshawapa nguvu ya kukanyaga nyoka na hata na scorpions. Hii ndio maana utaomba ukiquote scriptures ya kwamba Bible imesema ya kwamba I've given you power, I've given you authority. Jehovah, you've given me authority over snakes and scorpions. Naenda kulala saizi, hakuna any kind of witchcraft ama warlock yoyote, witch, wizard atakayekuja nikilala na kufanya chochote juu yangu. Nalala salama nikiwa ndani ya Yesu, naamka salama nikiwa ndani ya Yesu. Amen.
Yes.
Kwa hivyo nimetaja aina nne za uchawi. Hizo ndio zile zina exist.
Hizo ndo zina exist.
Hizo ndio zile zina exist
Sasa mtu anaweza jinasua aje kwa uchawi?
kwa mambo kama haya.
Yes.
Kujinasua katika, umejipata ujui, umegundua haujui, lazima ufanyiwe maombi ama wewe mwenyewe fanya maombi ya kujinasua, lakini wewe mwenyewe huwa ni ngumu. Tafuta watumishi wa Mungu, imeandikwa katika kitabu cha Yohana, cha James. Wale watumishi wa Mungu ambao wako na upako. Kumbuka hizi mapepo za kichawi ni spirits. Watakuombea na hizi spirits zitatoka. Nimeshuhudia mengi kanisani mwangu na hata crusades mingi ambazo tumetengeneza, mapepo zikilia. Kuna moja tulitoa pahali na sitataja, mama akatapika nyoka, nyoka hai, nyoka lenyewe kali linataka kuja kutuuma. Tukaongea na Kristo aliye hai, hatutaligonga na jiwe, sababu neno lako ni moto, neno lako ni nyundo. Imeandikwa katika Isaiah 23:29, neno lako ni nyundo, neno lako ni moto, neno lako ni nyundo. Nyoka likakufa. Sehemu fulani hapa Kenya, huwa sipendi kutaja.
Yes. So unasema mtu akitaka kutoa, seme mtu anataka kujinasua yeye mwenyewe, hataki kutumia wahubiri, anafaa ajitoe namna gani?
Kujitoa peke yako ni ngumu, sababu wale walikuinitiate pengine bado wako hai, na kama walishakufa kikundi chao bado kiko hai. Wanajua ya kwamba fulani anatoka. Vile tu katika macho yetu kama wanadamu, mtu akiokoka mtajua juu fulani alikuwa mlevi, ameshaacha ulevi, siku hizi yuko kwa wokovu. Wale pia watajua fulani anatoka katika hichi kikundi, watajaribu njia zote zile usitoke, watajaribu. Kwa hivyo hii ndio maana itabidi lazima utafute watumishi wa Mungu msaidiane, lakini tunajua ya kwamba neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili, ni moto na ni nyundo.
Yes.
Watakapokusaidia watakuzingira na moto wa Kristo Yesu. Hakuna kile kitarudi tena. Kidogo tu, Paulo ambaye tunamjua mtume Paulo. Mtume Paulo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni hodari sana kwa kutesa watumishi wa Mungu.
Yes.
Akisikia pale watu wanaomba, hiyo kuna kitu ilikuwa inampanda mori fulani, hasira fulani. Wakati huo akiitwa Saul. Lakini kumbe Kristo anaweza badilisha. Kwa hivyo hata mtu akiwa ndani ya uchawi usiogope, unaweza badilika. Paul akatoka kwa kuwa Saul akakuwa Paul, akahubiri neno mpaka wa leo anaitwa Apostle Paul. It is never too late with our God. Hata sai mtu anaweza badilika na awe mtoto wa Mungu. Mungu wetu ni wa upendo sana, habagui.
Yes.
Mwenye dhambi ndio Kristo akamwendea msalabani, akasema njooni nyote mlio na mizigo mizito, nitawapumzisha.
Yes. Njia ya kujizuia na uchawi mtu asikuroge ni gani?
Njia ya kujizuia dhidi ya uchawi ni kuingia katika maombi ambao ni constant na kubreak hizo nguvu za kiuchawi, na unatamka kwa kinywa, unamwambia Bwana, nina break every spirit of witchcraft around me, ama popote ninapoenda, hata kwenye basi, hata kwenye matatu, hata kwenye kazini mwangu, hata popote pale, hata pale mtoto wangu anasoma, you break by the blood of Jesus. Hiyo damu ya Yesu tu ndio shetani anaogopa. Sio jina la askofu wako, sio jina la sijui nani, jina la Yesu Kristo, hiyo damu ndio shetani anaogopa.
Yes. Sawa. Asante kwa mafunzo ya leo na I hope my people wana learn. So mtu mwenye angependa kukufikia anaweza kupata kwa njia gani?
Haleluya. Wapendwa, Mimi nawapenda na wahusudu sana. Naitwa Mchungaji Goro Isaiah na ubutu na hudumu na Bahati Ministries Kayole, Nairobi.
Yes.
Nambari zangu ambazo unaweza kunipata nazo ni 0733 79 49 10. Narudia, nambari zangu ni 0733 79 49 10. Namba yangu nyingine ni 0707 70 5376. Narudia, 0707 70 5376. Mwenyezi Mungu mwenye rehema awainue, walinde, awatetee, washindanie. Amen.
Yes. Nimeshukuru kwa mafunzo ya leo na hapo watu wangu wamelearn kitu kutoka kwako.
Hallelujah.
Wanazidi kukuulizia na pia maswali yenye wanaleta pia na make sure nimeziandika chini nauliza na naulizia on their behalf.
Amen. Amen. Hallelujah. Okay.
So kama kuna mtu mwenye angekuwa na swali yenye ana feel sijauliza Apostle, namba iko hapo chini, utampigia uweze kumuuliza.
Yes. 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 Hallelujah.
Na kama pia ungependa, kama una hiyo time ya kumpigia, unaweza andika hapo kwa comment section swali yako, nikikuja wakati mwingine namuuliza, naweza kutujibia.
Hallelujah.
Yes, wanakurequest sana, wanataka ukuje mara mbili kwa wiki, lakini nimeonelea mara moja kwa wiki juu pia lineup ni mrefu.
Okay. Okay.
Lakini wanakuulizia sana, wanapenda mafunzo yako.
Amen.
Yes.
Amen.
Na walisema ufungue YouTube channel, ukuwe unaweka mafunzo huko pia.
Yes. Okay.
Huko kwa channel yako ukuwe unaweka huko.
Naamini kwa mapenzi ya Bwana by next week nitafungua channel yangu ambayo nitaipatia jina kulingana na vile Bwana atakavonipa na nitaitangaza hata hapa tu kwa Mweke, sababu Mweke ndio kama baba sasa, ambayo itakuwa imezaa hiyo.
Yes. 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 Yes.
Kwa hivyo nitaitangaza hapa. Unaanza kwa baba ukienda, hautoki kwako ukienda, unatoka kwa baba na unajitangaza na unapewa blessings na unaenda nazo.
Yes. Ni ahadi hiyo.
Hiyo ni ahadi.
Maanake walikuwa wanasema wanakuhitaji mara mbili, ndio maana wanasema wanataka channel yako.
Next week
Juu pale unajua hata pale ukiweka kila siku mafunzo yako hiyo itasaidia.
itasaidia pakubwa, itasaidia pakubwa sana.
So kwa wiki hata unaweza kuwa unaweka hata video 3 ama 4 kwa ile channel yako.
Yes, sababu watu wenyewe wanateseka na wanahitaji usaidizi, na wakati ni sasa
Yes. Yes. Yes, kuliko wanakuongoja mara moja kwa wiki, mara moja kwa wiki, pale wanapata mafunzo kila siku ama after siku 2 unawekelea mafunzo pale, wanasoma pia na mambo inakuwa iko mzuri sana.
wenyewe. Kila siku. Yeah. Yes. Hallelujah. Amen.
Yes.
Bwana akubariki sana.
Hiyo tu ndio feedback yenye nilikuwa nimepata kutoka kwao na nikasema nitakwambia.
Hallelujah.
Yes.
Barikiwa sana.
Sawa, nimeshukuru.
Amen.
Nitazidi kukuleta tena, tuzidi kuelimisha.
Yes.
Tuko hapa kwa muda mrefu.
Hallelujah.
Wahakikishie.
Tuko hapa kwa muda mrefu.
Yes.
Nyinyi niombeni tu niwe hai, nifike miaka 100.
Yes.
Hizo miaka zote zisiwe miaka za shida na dhiki, ziwe ni miaka za kufunza na kufurahia ufalme wa Bwana.
Yeah. Yes.
Haleluya.
Sawa, mimi nimeshukuru na tumeelewa viewers, kama umefika hapa na hujasubscribe, kindly consider subscribing na I will see you in the next video.
Haleluya.